Kwa taarifa hiyo. Na mazishi ya mzee Edwin Koech ambaye ni baba wa waziri wa uchukuzi David Chirchir yamefanyika leo katika kaunti ya Bomet, akitajwa kuwa mwenye maadili na hekima. Rais William Ruto ni miongoni mwa viongozi wengine waliohudhuria mazishi hayo. Mwanahabari wetu Susan Locho anaarifu zaidi.
Ni Kapketi Bomet. Huzuni na heshima ya kiwango cha juu vilichanganyika huku Rais William Ruto akiungana na waombolezaji kumwaga mzee Edwin Koech. Familia na viongozi mbalimbali wamemwomboleza Koech wakitaja mchango wake katika jamii.
My dad in my eulogy as a man of quiet wisdom. My dad has been described in other eulogies by the children as a man of quiet spirit.
Nimekuja kuleta rambirambi on behalf of my family, familia ya ndugu yake Waziri Philip ni rafiki ya familia yangu.
Rais alimsifu marehemu kama mtu mtulivu, mwenye maadili thabiti na mfano wa kuigwa katika jamii, akisema urithi wake utaendelea kuishi kupitia familia na jamii aliyoijenga.
Tumekuja hapa kuungana na familia Mama Rachel, watoto wa mzee, familia hii, watu wa kijiji hapa, kumshukuru Mungu kwa maisha ya mzee.
Kwa utani mwepesi, Rais alidokeza kuwa alikuwa na sifa nyingi zinazofanana na marehemu Mzee Koech, kauli iliyosababisha tabasamu katika hali ya huzuni.
Mzee anaitwa Kipchirchir kama mimi, na alioa Rachel kama vile hata mimi nilioa.
Isitoshe, Rais alisisitiza umuhimu wa wazazi katika malezi ya watoto, akisema maadili hayapaswi kuachiwa walimu pekee bali yaanzie nyumbani.
Mzee Edwin, as he rests here, reminds us that it is first and foremost our responsibility as parents to mentor, bring up and be responsible for our children.
Akihitimisha, alionyesha uchapakazi wake, akitaja miradi ya maendeleo ukiwemo ujenzi wa uwanja wa ndege Bomet, nyumba 2,000 za bei nafuu ambazo zimekamilika, ujenzi wa masoko 600 nchini na uboreshaji wa huduma za afya, akiahidi maendeleo endelevu na amani kwa wananchi. Susan Locho, TV47.